Kiswahili ni amali, kusemwa humeremeta, tukitumia angali na heshima si kubwata. Hiyo ndiyo taamuli kasumba inayokata. Kukipenda Kiswahili ni kuipenda fuadi. Haya ni maneno ya mtaalamu wa lugha ya Kiswahili Joram Nkumbi, ambapo ni kijana wa kizazi kipya aliyejizolea umaarufu mkubwa katika mitandao ya kijamii kwa ulumbi. Safina Yasin na taarifa zaidi.
Joram Nkumbi ni jina linalotalii fikrani mwa Watanzania wengi hivi sasa, walio kwenye mitandao ya kijamii na pengine wasimiliao ni kama wamezukiwa na majilio mapya ya lugha ya Kiswahili wakati wa kimangamanga kujua hatma ya lugha yenyewe. Kutoka maandishi yaliyomo vitabuni mwa Shaaban Robert, maghani ya Mathias Mnyampara, Sheikh Amri Abeid Kaluta na wanenaji wengine mithili ya Amir Sud Anandenga, Sauti ya Kiza na magwiji wengine wa lugha ya Kiswahili, Joram anatokeleza katikati ya kizazi cha kidijitali akipenda Kiswahili tikitiki. Akaifumbata mitandao ya kijamii huku akiwekeza maarifa na talanta yake kukinadi Kiswahili. Lugha akram, tamu kutamkwa ulimini, nono ipambayo makanwa, mithili ya mtoto aliyeganda titini mwa nina. Joram Nkumbi amesusa kabisa kuivisha mavazi kuukuu lugha yake ya taifa. Amevunja akaunti yake ya benki ya fikra, akazamia kwenye maduka ya gharama vitabuni, akazifunua kurasa za kamusi na machapisho palipofichwa tamu za Kiswahili. Istilahi anazozitumia ndio utambulisho bora ambao Waswahili wengi wanagutu. Joram mwanahesabu aliyejivika ulumbi wa lugha adhimu, ilikuwaje?
Ni kwa sababu ya mapenzi ya lugha ambayo nimekuwa nayo tangu nikiwa shule sekondari. Nilikuwa nasoma mathematics, lakini lugha haikunitoka. Hasa pia nilipokwenda Tanga nikavutiwa kuona pembezoni mwa barabara kuna shule imeandikwa Shaaban Robert. Nikajitaabisha kujua huyu alikuwa ni mtu wa namna gani. Ndiposa nikaja nikagundua alikuwa ni Mlumbi, mtu ambaye alikuwa anasema kwa lugha ya Henezi, anasema kwa fusuli, anatondoa utondozi, lugha yake tamu sana.
Eti huku mtaani wanakuita nguli wa Kiswahili.
Lakini bado sijafikia. Lakini ukiona wanavyozungumza Waswahili wa miaka ile ya zamani, unaona kabisa hawa wamenizidia. Unajua wale walikuwa ni kama manabii wa lugha. Ndio maana naogopa, nasema nachelea kusema. Naogopa kukiri kwamba mimi ni nguli. Naogopa sana kwa sababu nimeona manguli.
Wapo wanaosema lugha ya Kiswahili ni mithili ya kula chumvi nyingi.
Ni kweli wazee waliotutangulia, unajua wahenga wanasema, wahenga walisema, Waswahili wanasema. Ni kweli kabisa, hapo awali tulikuwa tuna Waswahili na walikuwa wanasema vizuri.
Hizi ni zama mpya, alionena Amir Sud Andanenga na mshtiti Shaaban Robert kwamba Kiswahili ni lugha tamu, itapata wanena wapya kizazi hadi kizazi. Joram Nkumbi ni mithili ya barobaro walioagana na nyonga kukinena Kiswahili kuntu. Safina Yasin, TBC.